Katika kuipongeza serikali kwa mafanikio ya kisekta yaliyopatikana. Kwa mfano kidogo tu nitoe, tutaona katika kata za hapa Gairo tunao wale askari kata wetu, bila shaka nyewe mnafanya nao kazi kwa karibu huko, wako wasiopungua 30 kwa idadi yao, na yote hiyo ni katika juhudi za kuongeza masuala ya kupambana na uhalifu na kudumisha amani. Vivyo hivyo kwa mafanikio tutaona kwamba sasa hivi jeshi la polisi hapa Gairo tunafanya kazi kwa upande wa TEHAMA pia. Tunazo huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kupitia TEHAMA, mfano masuala ya kuomba vibali vya kumiliki silaha, utaona mambo ya magari barabarani, masuala ya kufanya mtu amepoteza kitu, loss ripoti, maana siku hizi mnaweza mkazipata kupitia mitandao. Yote hayo ni mafanikio ambayo tunaongea ya kisekta, lakini kupitia masuala ya jeshi la polisi. Labda kwa upande wa maboresho kwenye dira inayofuata, labda tungependekeza kwa eneo la rasilimali watu, mfano askari polisi wakaongeza zaidi ili kuweza kutimiza yale majibu yao, majukumu yao kama inavyotakiwa. Vivyo hivyo kwenye miundombinu tungelitamani sana kwenye eneo la vituo vidogo vya polisi labda vikajengwa maeneo mbalimbali kusogeza huduma zaidi kwenye maeneo ya wilaya yetu. Tuna kituo kimoja pale cha kile outpost moja ambayo iko pale Ujibo ambayo ipo kwenye hatua za mwisho kukamilika, lakini vingekuwepo na vingine maeneo mengine, ina maana huduma zile zingekuwa karibu zaidi kwa wananchi. Pia tungelitamani sana katika dira inayokuja kwa upande wa jeshi la polisi tukaongezewa vitendea kazi, kwa mfano vikaboreshwa zaidi magari, kwa mfano pikipiki, zote hizo zitasaidia kufanya nini? Kutoa huduma zaidi kwa haraka. Hivyo eneo lingine pia ni TEHAMA. TEHAMA ni eneo ambalo ni muhimu sana kwa ujumla, pia likiboreshwa vizuri litasaidia jeshi la polisi hapa Gairo kuweza kutoa huduma kwa haraka na kwa ufanisi zaidi kwa jeshi la polisi. Maeneo yote haya maana yake nini? Maana yale malengo ya jeshi la polisi katika wilaya hii, kwa mfano ya kupambana, kuzuia na kutanzua uhalifu, basi yatakuwa yanafikika kirahisi. Asante sana mwenyekiti.